Inakuwa vipi, inakuwa jema na familia wa Together Online. Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Uncle Shamte. Uncle Shamte akiwa hapa anacheza vizuri kabisa, mnafurahi kweli kweli. Watu wanasema kwamba mbona Uncle Shamte jamani anacheza tu halafu hatunzi. Kwenye hii jamani ni harusi ya mamake Romy Jons. Watu wanashangaa sana bwana kwamba mamake Romy Jons anaolewa. Yeah, inawezekana na si kitu cha ajabu kwa sababu kuna watu ambao wanafunga ndoa umri umeshaenda kabisa na nini. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Na Diamond Platnumz aliweza kuahidi kwamba anataka hili jambo liwe kubwa. Yaani nataka hili jambo liwe kubwa na nitalisimamia. Naona bwana anasema kwamba haiwezekani watu tunapewa tu mialiko kwenda kwenye sherehe za watu huko tunasimamisha vijiji, majambo yanakuwa ni makubwa, alafu vitu vyetu sisi vya nyumbani tunataka viwe vya kawaida kawaida, haitawezekana. So Diamond Platnumz akasema hii kitu lazima nitaisimamia na itakuwa kubwa mno. Sasa kuna video hapa bwana ambayo inaonyesha Uncle Shamte akiwa anacheza wimbo wa Mbosso tilili tilili, ngoma fulani vya amazing sana hiyo. Unaona bwana anacheka na furahi kweli kweli. Wale watu ambao walikuwa wanasema huyu mzee bwana kaachana na mama Dangote wameaibika nadhani. Wameaibika aibu juu yao. Sasa hapa comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema aibu naona mie jamani. Anasema kwamba mbona hatunzi hela huyu baba. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa huyo mama Romy anaolewa anaenda kufanya nini jamani? Haya mambo atuachie sisi jamani. Na ndio maana tunakosa wanaume wa kutuoa, wote wakikimbilia kwa mama zetu. Wanaume wote wanakimbilia kwa mama zetu. So huyu hapa analalamika kwamba mama yake Romy Jons jamani anaenda kufanyaje kwenye ndoa? Sangetuachia sisi hizo ndoa. Sasa mtu aliyemuoa naye jamani si ni mkubwa, wewe ni kijana mdogo unatakiwa uolewe na mdogo mwenzako. Huyu ni mtu mzima, maana yake hawezi kuolewa na kibenteni. Mama anayejiheshimu lazima maana yake wewe kama ni kijana using'ang'anie wa baba wazee wazima, waachie wa mama zako. So huyu hapa anasema kwamba sasa huyu mama Romy Jons anaolewa anaenda kufanya nini jamani? Anasema haya mambo atuachie sisi, na ndio maana tunakosa wanaume wa kutuoa, wote tunakimbilia kwa mama zetu. Kwa sababu kwamba nyie endeleeni kubinua makalio mitandaoni kwanza mpaka akili ziwakae sawa. Endeleeni kubinua makalio mitandaoni mpaka akili ziwakae sawa. Kwa sababu kwamba sasa pesa anazo za kumtunza huyo Romy Jons, eti huyo Romy Jons, huyo Uncle Shamte. Akaja akasema kwamba atatunza nini na nguo zake za msibani. Huyo akaja akasema hela hana ndio maana hatunzi. Pesa hana ndio maana hatunzi. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema watu wanashangaa mama yake Romy Jons kwamba watu wanashangaa mama yake Romy Jons kuolewa. Anasema Bi Sandra, hii familia bwana. Do, sijui maana gani huyo mama yake Romy Jons alafu Bi Sandra tena. Huyu akaja akasema kwamba anasema kama hivyo sina haraka na ndoa. Kama ni hivyo sina haraka na ndoa. Kama hadi wazee wanaolewa basi sina haraka na ndoa. Huyu akaja akasema kabisa hata mimi. Akaja akasema isee kweli kabisa. Huyu akaja akasema kwamba ni mama yake Romy Jons ndo anaolewa. Anasema au mimi ndo sijasoma vizuri. Ndo hivyo. Uko sawa kabisa. Mama yake Romy Jons ndio anayeolewa. Kwa sababu kwamba mbona hii familia haieleweki? Mara Romy mama yake hayupo kalelewa na mama Mondi. Anasema vitu mix mix tu kudadeki. Huyu hapa anachanganya nadhani. Katika hii familia historia yao ni kwamba Romy Jons ameolewa na mama, ameolewa. Romy Jons amelelewa na mama yake Diamond Platnumz, Mama D. Sasa kilichokuwa kinatokea ni kwamba unaambiwa huyu mama yake Romy Jons alikuwa ni mfanyabiashara. Ni mtu ambaye anazunguka sana katika sehemu mbalimbali, issue za biashara, so unajua tena. Sasa kwa akaona nikiwa natembea tembea sana na huyu mtoto wangu, maybe hata soma na nini, so unajua tena mimi kuwa busy na biashara, kwa hiyo maana yake mtoto hawezi kusoma vizuri. Kwa akaamua sasa yule mtoto ambaye ni Romy Jons akae na mama yake Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz pia alikuwepo pale. Kwa maana yake wakawa wote wanasoma wote, wamesoma wote, wamemaliza wote na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanaishi pamoja. So mama yake Romy Jons alikuwa analeta tu matumizi nyumbani na nini, unajua zile, namletea nguo na nini hivyo yani. Kwa hiyo hapa anasema kwamba mbona hii familia haieleweki, mara Romy Jons kalelewa, mamake hayupo, kalelewa na mama Mondi na nini. Huyu akaja akasema kwamba kwani kulelewa na mama mkubwa mpaka mama yako au hayupo? Kwa sababu kwamba umeelewa nilichomaanisha au umekurupuka? Kwa sababu kwamba tatizo lipata habari za mitandaoni ila familia haijawahi kusema hivyo. Huyu akaja akasema kwamba wambea ndo wanapata tabu, kwa sababu kwamba kudadeki hata nimepona kichaa, hata nimepona kichaa, wacha nirudi uraiani. Kwa sababu kwamba iko hivi, Romy Jons pamoja na Mondi wamelelewa na mama Dangote, lakini mama Dangote hakumzaa Mondi, akamzaa Mondi tu. Yakaja akasema wamelelewa pamoja, ila Romy Jons mama yake ni mwingine. Okay. Yakaja akasema kwamba imagine unaenda kwenye harusi ya mama yako na una send off, najaribu kuwaza unamwangalia mama yako. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba hii familia jamani wanapenda ule mchezo. Kwa sababu kwamba shida ilianza hapa. Kwa hiyo mama yake Romy Jons ndo anaolewa leo. Anasema da, anasema ndo maana Yanga tumefungwa jamani. Kwa sababu kwamba ise Yanga inahusikaje na hii ndoa jamani? Huyu akaja akasema kwamba kwani kuolewa ni dhambi? Kwani kuolewa ni ajabu? Kwa sababu kwamba pia mi sina haraka, anasema ya kuolewa. Pia mimi sina haraka ya kuolewa. Kwa sababu kwamba kama mambo yenyewe ndo haya basi sina haraka na ndoa. Huyu akaja akasema kwamba kwa mfano mimi ndo ningelikuwa naoa, ni mfano tu jamani. Kwa hiyo DJ angelikuwa ananiita baba. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.